Kule alikofichwa anatolewa, anatolewa, anatolewa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo anatolewa katika jina la Yesu Kristo.
Anatolewa, anatolewa sasa, anatolewa sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, anatolewa katika jina la Yesu Kristo.
Come out! Come out! Come out! Come out! Come out!
Okay, kwa nini mlimweka kwenye jeneza? Hey, tamka, kwa nini mlimweka kwenye jeneza? Kwa nini mmemfungia kwenye jeneza? Ongea. Ongea. Tunaachilia moto, moto lao, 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 moto lao.
Come out!
Kwa nini mmemweka kwenye jeneza? Tunaamuru sasa. Amka kwa jina la Yesu Kristo.
Amka!
Yes. Toka upige hatua sasa.
Toka upige hatua.
Ondoka kwenye hilo jeneza.
Ondoka kwenye ile jeneza katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Ondoka kwenye hilo jeneza kwa damu ya Yesu Kristo.
Ondoka kwenye ile jeneza kwa damu ya Yesu Kristo.
Ondoka kwenye hilo jeneza kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Ondoka kwenye ile jeneza kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Toka sasa.
Toka!
Toka sasa.
Toka sasa!
Toka sasa.
Toka sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Piga hatua kwa jina la Yesu Kristo.
Piga hatua kwa jina la Yesu Kristo.
Pona. Nenda kwa jina la Yesu Kristo.
Nenda kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa neno la Kristo. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, sasa na siku zote.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba. Katika jina la Kristo. Sasa na siku zote. Amen.
Amen.
Haleluya. Unaitwa nani?
Restituta.
Ongea kwa sauti.
Restituta.
Restituta. Restituta. Vipi?
Safi.
Ulikuwa wapi? Restituta. Tulipokuwa tunakuombea hapa kuna mahali ulikuwa kule ulipokuwa kule kabla ya kufungua macho kujiona kumbe niko hapa. Kuna fananaje?
Tisa.
Giza. Ulikuwa na kina nani?
Siwajui tu
Walikuwa wangapi? Wanne. Ongea kwa sauti.
Wanne.
Wanaume wangapi?
Wawili.
Na wanawake wangapi?
Wawili.
Walikuwa wanakuambiaje? Ongea kwa sauti.
Sikumbuki.
Ukumbuki. Walikuwa wamekukalisha, wamekulalisha, wamekusimamisha, wamekupigisha magoti.
Pigisha magoti.
Ongea kwa sauti.
Wamenipigisha magoti.
Wamekupigisha magoti. Sauti kwa nini haitoki? Hebu sema amen.
Amen. Amen.
Unasema?
Amen.
Walikuwa wamekupigisha magoti. Kwa nini?
Sijui.
Okay. Sasa ulipiga magoti ulikuwa unatembea kwa magoti au unakaa hapo hapo?
Pige tu magoti.
Upige tu magoti. Alafu anakupa nini kula?
Maji.
Maji. Maji haya ya kunywa? Haya kawaida au maji mekundu?
Maji.
Ya rangi gani?
Meupe.
Meupe. Chakula? Hamna. Okay. Ulikuwa na shida gani kwenye hili eneo hapa? Hili eneo hapa hivi.
Panauma. Panauma.
Panauma?
Ndio.
Ulishaenda hospitali?
Hapana.
Hii mara yako ngapi kufika hapa?
Ya kwanza.
Ya kwanza.
Ndio.
Hujai kwenda hospitali?
Hapana.
Sasa panakuuma afu hujaenda hospitali?
Sijaenda.
Kwa nini? Yaani kwa nini uliamua kutokwenda hospitali wakati unasikia kunauma?
Sio muda wote unauma. Kuna saa panauma, kuna saa panaacha.
Okay, Mungu amekuponya na hapo pia katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Unajua kama angeenda hospitali kuna kitu ambacho angemwambia ambacho nitaka nikufananishie nikwambie. Lakini Mungu ameshamponya pia hapo. Amen. Mungu akubariki.
Amina.
Mungu ametengeneza tayari sasa nyumba yako.
Amina. Amina.
Maana sasa kama ulikuwa umewekwa kwenye jeneza.
Ndio.
Ukienda kule unaonekana ni maiti kwenye jeneza. Kwa hiyo hamna mtu ambaye yuko tayari kukaa na maiti kwenye jeneza. Ndio maana hamna mtu alikuwa anakubali kukaa na wewe, mpaka yule wako mume wako alikuwa akubali kukaa na wewe. Lakini sasa hivi umefunguliwa hivi, na yeye kule amefunguliwa.
Amina. Amina.
Atakupigia simu sasa.
Amina.
Ile mipango yote ya kuuza nyumba, sijui kurudi kijijini, sijui nini, Mungu ameifuta katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amina. Amina.
Unajua ukiwa kule shimoni, chochote kinaweza kikatamkwa juu yako kwa sababu unaonekana si kitu. Mungu ameshakutoa huko, wewe ni wa thamani.
Amina.
Utakuja kutushuhudia hapa. Amina. Restituta. Restituta, wewe ni Mhaya? Ah, wewe ni Mchaga. Kumbe kuna Wachaga wanaitwa Restituta. Okay. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Okay. Huyu tunaenda kuomba naye kwenye tumbo lake, mahali ambapo ndio mapepo mengi yalipojijaza huku na kuweka makao makuu yao kwenye tumbo la chakula. Hii nguvu ya Mungu ingie huko ndani, ipindue pindue kila meza, kila biashara ya kuuza njiwa, kila biashara ya kuuza fedha, kubadilisha fedha, biashara zote zipinduliwe huko ndani.
Katika jina la Yesu Kristo.
Pindua! Pindua! Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes, zimepinduliwa.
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 Come out!
Come out!
Teketea!
Teketea!
Nguvu ya Roho Mtakatifu imalize kila kitu katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo.
Nguvu ya Roho Mtakatifu imalize kila kitu katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba.
Imekuwa.
Imekuwa.
Amen.
Amen.
Unaitwa nani?
Monica.
Monica.
Ndio.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Okay, uzuri wake ni upi unaoendelea nao?
Shida nilikuwa napata nyuma sasa siipati tena.
Hebu rudia.
Shida nilikuwa napata nyuma sasa siipati tena.
Shida kama ipi?
Nilikuwa naumwa, nilikuwa silali usiku, lakini sasa hivi nalala. Ndio.
Wewe ndio ulikuwa na magonjwa 7 kwa wakati mmoja.
Ndio.
Pressure, sukari, na nini nyingine?
Ndio. Ndio. Figo, macho na damu pia kupungua. Ndio.
Katika hivyo vyote vimeondoka.
Ndio, kwa sababu hata sukari dozi niliyopangiwa sasa hivi nachoma ndogo sana.
Okay.
Ndio.
Amina, utukufu kwa Mungu.
Amina.
Na kuna kitu Mungu amekifanya kwenye tumbo lako.
Ndio.
Tumbo lako la chakula lina usumbufu wote?
Ndio, nilikuwa kuna muda kama nikila labda maharage ama nikila nyanya nakuwa napata sana maumivu.
Okay. Sasa sio hayo tu. Haya tunazungumzia ni ya kiroho. Ni kama vile waliweka makazi yao kwenye tumbo la chakula lako. Kwa hiyo Mungu ameondoa huko katika jina la Yesu Kristo. Wafungeni hawa hapa mbele wote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe pia. Wewe baada ya kushukuru unashangaa. Ukiona umepata hiyo neema, kuna wenzako wako nyuma yako hapo wanatamani wao ndio wapewe hiyo nafasi. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Teketea kwa damu ya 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 Yesu Kristo.
Malaika, mtoeni kwenye kila shimo alilosalia,
Malaika, mtoeni kwenye kila shimo alilosalia,
kwenye kila gereza aliposalia,
kwenye kila gereza alikosalia,
kwenye kila ufalme unaomshikilia,
kwenye kila ufalme unaoshikilia, mtoeni kwa jina la Yesu Kristo.
mtoeni sasa kwa jina la Yesu Kristo. Atoke sasa kwa damu ya Yesu Kristo, yeye na kila kitu chake na afya yake, atoke sasa.
Atoke kwa damu ya Yesu Kristo. Yeye na kila kitu chake na afya yake, atoke katika jina la Yesu Kristo.
Yeye na elimu yake atoke sasa kwa jina la Yesu Kristo,
Yeye na elimu yake atoke sasa kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Okay, toka sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Toka sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Toka sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Tembea, piga hatua, songa mbele, vuka kwenye hilo shimo, toka kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu Kristo.
Tembea, piga hatua, songa mbele, vuka kwenye hilo shimo, toka kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu Kristo. Come out! Come out!
Moja ni kama vile kuna nguvu inamshikilia kumvuta abaki shimoni. Tunaachilia bomu la nguvu ya Roho Mtakatifu,
Bomu la nguvu ya Roho Mtakatifu tunaitupa kwenye hilo shimo, tunalitupa kwenye hilo gereza.
tunalitupa kwenye hilo shimo, tunalitupa kwenye hilo gereza. Now go, nenda sasa, tembea.
Nenda sasa, tembea,
Hapa nguvu yote ya kuvuta nyuma tena. Sasa tembea, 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 tembea.
tembea, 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 tembea.
Ndio umetoka kwa jina la Yesu Kristo.
Umetoka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Mbona kama Bwana Yesu makofi? Au mnafikiri kwamba amefunguliwa kirahisi? Unaitwa nani?
Jacqueline.
Nani?
Jacqueline.
Jacqueline. Jacqueline, mbona ulikuwa unayumba unataka kudondoka kwa nyuma?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Hujui. Okay, hebu tupe ushuhuda wako sasa. Toka umekuja siku ya ngapi? Siku ya lini? Jumatano.
Jumatano.
Ehe. Mpaka leo hii.
Nilikuja siku ya Jumatano, nilikuwa na matatizo ya kidole kwenye kidole changu cha mguu, kilikuwa kinatoa damu muda wote,
Sauti.
ambapo ni kina miezi kama 5. Nikaenda hospitali, nimezunguka hospitali nyingi, wakawa wananiambia tatizo kwamba nitakiwa kufanyiwa operation ya kutolewa kucha. Ndio mpaka kabla ya kufanyiwa operation, mama akasema inabidi kwanza twende kwanza ukaombewe kidole. Lakini kuanzia Jumatano nilivyoombewa, Alhamis nilivyoombewa, jioni wakati narudi nilikuwa nasikia kama lengelenge kwenye mguu chini.
Alhamisi.
Kila nilipouliza mama akasema mbona lengelenge hamna kwenye mguu? Basi ni kesho yake ambayo ni jana, ilikuwa on Friday, nilivyokuja tena hapa mguu ukawa mwepesi na nikawa kwepesi.
Basi. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Okay. Siku ya Alhamisi ya Ijumaa jana tokea asubuhi mguu ulikuwa umekauka utoe damu kabisa. Alipokuwa anatoka nyumbani kuja huku kwa ajili ya maombi jioni ya jana, tulikuwa na ibada hapa ya watu wachache ya maombi. Anatoka tu hivi, sio mbali sana kutoka waliko kule kwa Mrombongo, akachomwa na kitu kama mwiba pale pale kwenye kidole kile kile ambacho ndio mamake anasema ilitoa damu nyingi mno. Na mnakumbuka Alhamisi alipoombewa, wanasema hichi kidole chake wamemfunga nini? Asante kwa wewe unayekumbuka. Walikuwa wamemfunga hirizi hapa. Ile hirizi ndio kama agano lao, wananyonya hiyo damu alafu wanaenda kuipeleka wapi? Kule kula nayo chakula mezani, sebuleni, kule kwenye malango ya kuzimu. Huyu binti alipokuwa ni malkia, kumbuka alikuwa ni malkia kule, lakini eti chakula chao ni damu ya kidole chake hiki. Huku wazazi wake wanahangaika kila hospitali kumpeleka kwamba kidole kinatoa damu tu, hakiponi. Ni mwanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM pale, na yuko mwaka wa pili wa tatu, na anasomea mambo ya tax management.
Taxation. Sasa fikiria tayari alikuwa ni malkia huko miaka mingapi walisema? 6. Hebu fikiria kama asingeletwa kuombewa, anaingia ofisini, anakuwa ni malkia tayari miaka 10. Na kikawaida kule ukishamaliza miaka 7 kuna nafasi nyingine unapewa ya tofauti kabisa ya juu. Kwa Mungu ashukuriwe kwamba kwanza amemuokoa. Amen. Lakini pia amemponya, amemtoa kwenye ule umalkia. Amen. Lakini sio hiyo tu. Ametoka hiki kidole wala hatapelekwa tena hospitali. Amen. Yaani atavaa viatu vizuri na kidole kitakuwa kimeshapona vizuri, kwa sababu waliokuwa wananyonya damu wote tumeshawatupia bomu, wameteketea. Katika jina la Yesu Kristo. Hamna tena kunyonya damu. Jana kwa hasira walitaka wanyonye damu ya mwisho mwisho, lakini Mungu ameshawaangamiza tayari. Go. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Kumbuka leo tumesema nataka tuombe na kila mmoja, kila mmoja. Haleluya. Funika macho yako. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Huyu Gaudensia na Hortensia waandaliwe na wao. Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Mzima kwa damu ya Yesu.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Mzima kwa damu ya Yesu.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Spirit of man.
Spirit of man.
Of man.
Of man.
Katika
Katika jina la Yesu Kristo.
Ninakuamuru sasa.
Ninakuamuru sasa.
Achia huu mwili.
Achia.
Achia hii nafsi.
Achia hii nafsi.
Achia huu mwili.
Achia huu mwili.
Achia hii nafsi.
Achia hii nafsi.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes, achia hii roho.
Achia hii roho.
Iachie.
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 Achia.
Iachie.
Achia.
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 Come out!
Come out.
Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba. Amen. Nini kimetokea Mama Jacqueline?
Nasikia uchungu.
Ehe.
Nasikia uchungu na tumbo langu kwa kunavuruga.
Ehe. Alafu uliposikia uchungu ghafla kama vile ukafungua mdomo kama vile kuna kitu unatapika, sio kumeza.
Sijui. Nimesikia tu uchungu basi, alafu tumbo linavuruga.
Ehe.
Sasa sijui kilichoendelea sasa.
Kwa mpaka sasa hivi tumbo linavuruga.
Nasikia utulivu.
Na ule uchungu
Umeachia.
haujaisha bado?
Umeachia.
Kabisa.
Bado najisikia sikia hivi hapa. Kama na hasira.
Kama vile hasira.